Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye vikao vyetu vya ndoa, leo tuko kwenye mazungumzo pia katika jumla ya mazungumzo muhimu, mateso ya kijinsia. Na unwani imekuwa mateso ya kijinsia, ima ni mume kumtesa mke kijinsia na mke kuridhika na kutoridhika, yote mawili huwa ni mateso, na ni kule kukeuka mpaka kwa pale anapopataka Mwenyezi Mungu kwenye tendo la ndoa. Umuingilie mwanamke akiwa kwenye hali gani na kwenye hali gani hufai kumuingilia, au kwenye hali ifao kumuingilia umuingilie sipo panapotakiwa na sharia. Vitabu vyetu vya sharia vyatuambia haifai kumuingilia mwanamke kwa nyuma, ama kumuingilia mwanamke hali ya kuwa kwenye ada yake ama kwenye nifasi, kwenye damu ya mazazi, ashazaa. Hilo likitendeka kwa mume kumtendea mkewe na mke aridhike ama asiridhike, ni katika kabairu dhunub, ni katika madhambi makubwa sana na yanatendeka sana kwenye mujtama kwa wengi kati ya wenzetu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu damu ya hedhi. Qul, basi wajibu kwa kuwaambia, huwa adhan, hiyo damu ya hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, kwa hivyo jitengeni na wanawake wakiwa katika hedhi. Wala taqrabuhunna, wala musiwakurubie kwa tendo, si kuwakurubia kwenda kumkurubishia kitu kukupikia, musiwakurubie kwa tendo hili la ndoa. Hatta yatuhurna, mpaka watwahirike na wajitwahirishe. Watwahirike na ada, wajitwahirishe kwa josho la kuoga. Fa idha tataharna, wanapotwahirika na wanapojitwahirisha, fatuhunna min haithu amarakumullah, waijilieni kwa vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, kwa sehemu inayotakiwa. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubu kurudi kwake na wenye kujitwahirisha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza sharia, nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Kwa hivyo ikiwa wanawake wenu ni mashamba yenu, fatu harthakum anna shitum, yajilieni yajieni mashamba yenu kwa mnavotaka. Bakara 222 mpaka 223. Waingilieni munavotaka, yaingilieni na kuyajilia mashamba yenu mutakavo, mutakavo nyinyi, kwa vile atakavo Mungu kwa kuwaamrisha iwe ni vile itakiwavo. Waqaddimu li anfusikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka wazi katika aya hii ulazima wa kuepuka wanawake kwenye hali ya ada, na akakataza kuwakurubia wao mpaka watahirike. Ikajulisha aya hii uharamu wa kuwaingilia wanawake wakiwa katika ada zao au wakiwa katika damu ya nifasi, damu ya mazazi. Lakini wakitwahirika na kujitwahirisha kwa kuoga, jaza lizauji itiyanuhunna au itiyanuha, itajuzu na kufaa kwa mume kumwingilia min haithu amarahu Allah, Kwa namna ambao Mwenyezi Mungu amemwamrisha, na ni kuwaingilia wao kwa sehemu ambao Mwenyezi Mungu ameiwekea sharia, ni kwa mbele, na ndipo pahala pa mavuno na kupanda na pa kuota. Hapa tumekatazwa kuwaingilia wanawake wetu wakiwa katika ada. Vile vile kuna uovu mwingine wa uharamu wa mateso haya ya kijinsia, ni kumwingilia mwanamke kwa barabara ambao sio, kumwingilia kwa nyuma badala ya kumwingilia kwa mbele. Na kumwingilia mwanamke kwa njia hiyo, hapo ni mahalul adha, ni pahala pa uchafu, walghaiti, na pahala pa haja kubwa jama, si pahala pa mtu kuweka mbegu. Haifai kumwingilia mwanamke kwa barabara hiyo. Tena yahisabiwa ni katika madhambi makubwa. Wa minal maasi almaluma, na ni katika maasia yajulikanayo kuwa ni madhambi makubwa, mina shar'i almutahhar, kutokamana na sharia hii iliyotahirishwa. Sasa jama, ikiwa chumia akili, wewe mwanamke mwenye kuridhika kufanywa hivyo, na wewe mwanamume mwenye kuliridhia hilo, iwe ushauri umetoka kwa yoyote, mwanamke alitaka hilo au mwanamume kulihimiza hilo, elewa ya kwamba ikiwa pahalali tulipohalalishiwa patoka damu, Mungu akaita adha, ni uchafu, katukataza tusistarehe. Je, pa uchafu palipoharamishwa kosa lake huwa ni la kiasi gani? Ukimfanya pa uchafu pa kutoka damu ya hedhi na tumehalalishiwa hapo, ni makosa, ni katika kabairu dhunub. Je, ukafanya pa kutoka uchafu ziada tena palipoharamishwa? Zingatia vizuri sharia ya Mwenyezi Mungu kwenye hata hilo la kupenda kustarehe. Na imepokewa na Abu Daudi na Nasai ani Nabii sallallahu alaihi wasallam asemaje? Mal'unun man ata mra'atan fi duburiha, amelaaniwa ni mwenye kulaaniwa mwenye kumuingilia mkewe kwa nyuma, amelaaniwa. Na laana ya Mungu ni mtu kufukuzwa katika rehema zake. Basi kuna starehe ya mtu ya kufukuzwa kwenye rehema za Mungu. Unatakiwa ustarehe uweko katika rehema za Mungu na upate thawabu za Mwenyezi Mungu. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika hili tendo la jimaa mmoja wenu anapofanya sadaka kwa kuwa hupewa thawabu. Likawastaajabisha masahaba, hivi atamuingilia mkewe mtu amuingilie mkewe kwa raha na starehe zake, hapo hapo aandikiwe thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibisha, je, mmoja wenu akiweka tupu yake kwenye chupu ya haramu kwa mwanamke wa haramu atakuwa na dhambi? Wakasema ndio, atakuwa na dhambi. Akamwambia basi hivyo hivyo ukiiweka kwenye chupu ya halali utakuwa na thawabu. Sasa ina maana kwenye hizi hizi raha na starehe zetu, kwenye kutangamana na wake zetu kwa tendo, kuna na thawabu twazipata. Ndipo ukaambiwa waanza kwa hili kumuondosha shetani asiwashawishi na kinachoruzukiwa kisipache wasiwasi na shetani. A'udhu billahi, Allahumma jannibi shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Hili jambo huanzwa kwa maneno ya dini na kwa maneno ya sharia, lakini huwezi kuyasema hayo ukimwingilia mwanamke kwa barabara, kwa sababu si dini, si sharia. Kwa hivyo jamani, eleweni ya kwamba wanawake wengi, si wote, huteswa kweli kweli, hupata mateso kweli kweli. Kwa hayo tutaieleza sharia inakutaka wewe ufanye nini iwapo umetokewa na mateso haya. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la yandhuru Allahu, Mwenyezi Mungu hamtazami, ila rajulin, kumtazama mwanamume, ata rajulan, Alomuingilia mwanamume, macheso mengine hayo. Au imraatan fi duburi, ama kumwingilia mwanamke kwenye barabara hiyo ambayo sio. Jamani, tumewekewa mipaka ya Mwenyezi na Mwenyezi Mungu, na ikiwa tumewekewa mipaka na Mwenyezi Mungu, fala tatajawazuha, musikeuke mipaka ya Mwenyezi Mungu. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu. Akipenda Mwenyezi Mungu tutazidi kufanya ufafanuzi kwenye kikao chetu kinachofuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.